Lakini niwaombe, kuna jambo very special. Sisi tumezindua jezi, tunauza jezi, lakini kuna mfyatuko umeanza kuibuka wa jezi mpya za Simba ambazo sisi klabu hatuzitambui. Tumeongea na wenzetu wa kanda maalum, lakini tumewaomba na wizara. Kwanza wizara tusaidie jambo moja, kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika kwa maana ya TRA na vyombo vingine. Jezi hizi zinafyatuliwa huko Asia huko, lakini zinakuja aidha kwa ndege ama kwa meli na zinapita katika viwanja vyetu hivi hivi na bandari yetu hivi. Sasa unaingia mzigo wa jezi 30,000, ni rahisi tu. Sisi tuna wakala wetu, sio wakala, tuna mtu rasmi ambaye tumempa mamlaka ya kuuza na kusimamia jezi zetu. Wasiliane na klabu. Namna rahisi ya kuzuia hawa watu vibaka hawa ni kwamba jezi zimeingia airport au bandarini, jezi 50,000, mamlaka ziwasiliane na sisi. Hizi jezi mnazijua, mnazitambua zenu, kwa sababu vinginevyo kila siku tutakuwa tunapiga. Hiyo ndio njia ni rahisi zaidi ya kuanza kuzuia ya kwanza. Kwa hiyo tumeiomba Wizara ya Michezo na wametuambia tuandikie rasmi ili waweze kuwasiliana na hivyo vyombo kuzuia uuzaji wa jezi feki. Sisi jezi ndio club pekee jezi inatupa faida. Wengine hawaoni faida ya jezi, wanazindua tu ili mradi na wao wazindue. Sisi tunapata fedha 200 million cash na vifaa vyote mpaka mabegi. Kwa hiyo ndio klabu ambayo inafaidika na mauzo ya jezi, ndio ukubwa wa Simba. Sasa katika hili tunapopata Simba, manake na kodi inapatikana, wauzaji wa rejareja wanafaidika, na tuna mawakala wengi kote nchini, na tumeomba mpaka matawi yote sasa yasimamie jezi hizi, wawe maajenti wetu wa mikoani, wa mawilayani. Tumepata mawakala Mpanda, Sumbawanga, Mbinga, Ruvuma, Shinyanga, ni matawi ya wanachama wa Simba. Na hapa mjini Tipo anauza, Shafi anauza, maduka mengi yanauza, maduka yote ya Romario yanauza. Nao wanapata kile cha juu chao 5,000, klabu inafaidika, mnunuaji anafaidika. Kwa hiyo mimi ningeomba Jumamosi tusitafutane muhali, tusitafutane lawama kwenye ishu ya jezi, tusitafutane lawama. Baadaye ajiongea na mambo sasa, ajiongea na Makonda, tusitafutane lawama. Mimi nitakuwa sipo, niko ndani, watakushughulikia hawa watu. Niwaombe wachuuzi, nendeni mkanunue jezi kwenye mtu aliyepewa mamlaka ya kuuza jezi za Simba. Hizi jezi za kufyatua fyatua, matukio yake jezi zinakuja feki. Jezi ukifanya hivi tu imeraruka. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Naomba sana kwa hiyo, na hili ni ombi maalum. Wakati nakuja hapa, uongozi wa klabu uliniomba sana nisisitize swala la jezi feki. Mwisho kabisa niseme kwamba kikosi chetu kipo tayari kwa mchezo huu. Hatuna
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.